Mwambie Bwana apeleleze moyo wako. Mwambie Bwana unastahili. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kuziondoa dhambi zetu. Na ndiyo maana tunasema hakuna kama wewe. Tunainama mbele zako tukisema mheshimiwa, mheshimiwa ni wewe Bwana, katikati ya waheshimiwa wa dunia. Ni wewe umetukuka zaidi. Bwana tunakuheshimu. Vyote tulivyo navyo Bwana vinakuheshimu. Ni nani kama wewe Bwana? Haleluya. Umetukuka juu sana Bwana. Nani kama wewe?
Mheshimiwa, Ni wewe Bwana.
Mheshimiwa. Nani kama wewe?
Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Wewe mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme, umetukuka. Wewe uliyekuweko, uliyeko sasa na utakayekuwa. Utukufu wako unang'aa kuliko miale ya jua, umetukuka. Wewe mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme, umetukuka. Utukufu wako unang'aa kuliko miale ya jua, umetukuka. Hakuna. Tuinue mikono tukisema,
Kama wewe,
hey,
Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
mheshimiwa, Hey, hakuna,
Hakuna kama wewe,
wewe Yesu,
Mheshimiwa, ni wewe Bwana.
mheshimiwa, Kila goti litapigwa na kila ulimi.
Tukuka juu sana, ukuu na uweza, mamlaka na haki zina wewe. Tunakutumikia wewe Bwana, wewe ni mwaminifu, uyasemayo ni kweli, unayoyatenda kwetu ni kweli, maana unayasema kwa upendo. Ndio maana tunasema Hosana, Hosana, tunaliitia jina lako. Wewe ni Baba mwema. Ora katanama rishata karimayanda. We worship at your feet, O God. You are worthy, our Father. Holy God, you are. You are good, and your mercies endure forever. Great is thy faithfulness, O God. Every morning we have seen your mercies renewed over our lives. Who is like unto thee, Jehovah? From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be magnified. Be magnified, Jehovah. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ni wewe mtakatifu ujae kwa jina la Bwana. Hallelujah. Hosanna, Hosanna, twakuimbia Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake. Hallelujah. Twakuimbia Bwana. Hosanna. Hey. Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema, takatifu, mtakatifu ni wewe tu, wakisema unastahili kupokea sifa, utukufu na nguvu na uweza wote. Hosana, hey, Hosana,
Hosanna, Hosanna, twakuimbia Hosanna,
Hosana, Hosana,
Hallelujah,
Hosana, Hosana,
Hosanna,
hey, oh Yesu, twakuimbia wewe peke yako Bwana.
Hosanna, twakuimbia Hosanna, Hosanna,
Hosana, Hosana,
Hosanna,
Hosana,
Hallelujah, Hosanna.
Bwana tunakuinua, tunakutukuza Bwana, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni wa haki, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Jehovah, we worship you. We adore you, Jehovah. Jehovah.
Unastahili utukufu wote, unastahili sifa zote.
Jehovah. Yes, Lord.
Asante kwa neema yako juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa ibada hii. Mikononi mwako Bwana tumeikabidhi. Wacha utawala wako Bwana ukawe sehemu yetu asubuhi ya leo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Ndio Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asanteni sana kwa kujiunga nasi asubuhi ya leo. Ni furaha yetu kuzidi kuwakaribisha kwenye ibada hii kwa sababu ya fungu lako na sadaka, na pia kwa ajili ya maombi. Kuna namba zitakuwa zikipita hapo kwa screen yako. Kile ambacho nakuhimiza ni utafute sasa space nzuri ili tukapate kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una furaha ya Bwana mahali popote ulipo, tupungie mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya. Yeye anastahili kusifiwa. Biblia inasema kwamba tukaingie weponi mwake na password ambayo inaitwa Thanksgiving, kutoa shukurani kwa Mungu. Ukiangalia Bwana, kuna mambo mengi ambayo amekutendea. Kila mmoja una sababu ya kuweza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa uzima, mshukuru Bwana kwa afya na mambo mengine mengi ambayo amekutendea. Basi kila mahali ulipo, kila mtu chezea Bwana. Cheza. Cheza namna hii. Inua mikono yako juu. Cheza. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Yeah, lift Jesus higher. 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 Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Yeye ni mwema sana. Yeye ni mwaminifu. Cheza. Haya, kila mtu jump, jump, jump. Ruka, ruka, ruka. Vigelegele. Nitaingia lango lako na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana umeifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lako, mimi nitakusifu. Nitaingia lango lako, nitakuabudu. Nitasema ni siku njema Bwana umeifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia, nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Nitaingia, nitaingia
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia lango lake, mimi nitashukuru. Nitaingia lango lake, nitabarikiwa. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia, nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Kila mtu cheza, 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 cheza. Yesu anastahili kusifiwa. Yeye ni mwaminifu na mwema. Cheza kwa furaha. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante, asante, asante,
Asante, wewe ni mwema, asante, asante, Nasema asante.
asante. Mwambie Yesu, yeye ni mwema.
Asante, Wewe ni mwema, asante,
Oh, asante,
asante, nasema asante.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona neema yako, nimeona fadhili zako kwangu Baba, nasema asante, asante,
Asante, wewe ni mwema, asante,
Hey.
Asante,
Asante, asante, asante.
asante, nasema asante.
Asubuhi ya leo kuwa na moyo wa matarajio. Kuna mambo Bwana anaenda kufanya kwa maisha yako. Nataka kukupatia uhakikisho kwamba hayo mambo yatakuwa ya kudumu. Yale Bwana anafanya leo hakika yatadumu. Wapi vigelegele kwa Yesu? It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord will do today, it shall be permanent. Sema,
It shall be permanent.
shall be permanent.
It shall be permanent.
What the Lord will do today.
What the Lord will do today, it shall be permanent.
Hey, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Yote, yote.
Yale Bwana atafanya leo yatakuwa ya kudumu. Sema, yatadumu, yatadumu.
Yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Yale Bwana, yale Bwana, hey,
Yale Bwana anafanya leo yatakuwa ya kudumu,
yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya baraka. Yale Bwana atafanya leo yatakuwa ya kudumu. Sema, yatadumu,
yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
yatadumu.
Yale Bwana anafanya leo yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Ha, leo sema ukimaanisha yatakuwa, yatakuwa, yatakuwa ya kudumu.
Yale Bwana anafanya leo yatakuwa ya kudumu.
Yale Bwana anafanya leo yatakuwa ya kudumu. Vigelegele, shangwe kwa Bwana Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Yeye ni mwaminifu siku zote, yeye ni mwema na anastahili. Kila mmoja una sababu ya kupata kumwabudu Bwana. Ukitazama ukuu wake, ukitazama uaminifu wake, utakuwa na kila sababu ya kupata kumwabudu huyu Mungu asubuhi ya leo. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Asheketozabagora metoska na makotaba rimasketezobaramande riposketebezabanda. Lord Jesus, we worship you this morning. Great are thy faithfulness. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mkuu sana. Sheketazabande shelelebozika yandoma koribedaba masheterebeziana sheketebezia. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
haleluya, haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu Bwana.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Shekabo hesababo, ukuu wako, ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
ukuu wako, ukuu wako
Ukuu wako na uaminifu wako sababu ya kukuabudu.
ni Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Bwana, tunakuabudu, tunanyenyekea mbele zako Mfalme. Wewe uliye mfinyanzi, tufinyange ukatufanye upendavyo. Asante Mtakatifu, mioyo yetu inakuelekea wewe Bwana. Yesu labosokotarababa.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetupatia, tukikiri ya kwamba tuna sababu zote za kukuabudu wewe. Asante maana ya ukuu wako, utakatifu wako Mfalme Jehova. Tunakushukuru maana uko pamoja nasi, umetulinda, umetupigania. Kama si wewe Mungu umekuwa upande wetu, adui angekuwa ametumaliza. Kama si wewe Mfalme ambaye umetuhifadhi, hakika hatungekuwa hai leo. Hivyo Bwana, tukupa utukufu na sifa, maana unastahili. Na hata sasa nena nasi kupitia ujumbe wa neno lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi asanteni sana praise and worship na watu wetu wa vyombo wote, Mungu awabariki. Nashukuru kwa sababu ya Mungu kutuwezesha kujumuika tena pamoja nawe katika njia hii ya online service. Hakika siku zimeenda tangia kuabudu ama makusanyiko ya makanisani yaweze kutolewa na serikali yetu. Sasa tumefikisha kama siku 100. Ni muda mrefu ambao umepita, zaidi ya miezi 3. Hakika tunamwamini Mungu katika kurudi tena katika makusanyiko ya watakatifu. We are not ignorant of certain devices. Tunajua ya kwamba adui pia ako kazini, na kwa hivyo tuendelee kupambana katika vita vya imani, tukimwamini Mungu ya kwamba karibuni tena tunarudi katika makusanyiko, maana Biblia imetuhimiza wazi ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja. Tunajua kwa sababu ya hili janga hakika kulitolewa hiyo ilani, lakini tunamwamini Mungu ya kwamba hii hali ikwishe kwa jina la Yesu na tukusanyike tena kama vile neno la Mungu linavyotuagiza. Hivyo nakusalimu nikikukaribisha kwa ibada hii ya baraka, na kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo, baada ya kuwa na kama siku 100 hatujakuwa katika makusanyiko, ninataka kukukumbusha jambo hili ya kwamba usiwe mvivu kumtumikia Mungu. Usiwe mvivu kumtumikia Mungu, kwa sababu hakika siku zimeenda. Tulifikiri wengine labda ni kwa muda tu wa wiki chache kisha turudi tena kwa makusanyiko, na ninataka tu kukutia moyo na kukuhimiza asubuhi ya leo kupitia neno la Mungu ya kwamba usiwe mvivu kumtumikia Mungu. Usiwe mvivu katika kumtumikia Mungu. Don't be lazy, don't be sluggish in serving God. Continue serving him because he's worthy of our service. Kwa hivyo mahali pale ulipo, ninataka leo kukutia changamoto, kukuhimiza, inuka na utumikie Mungu. Hakika ni wengine ni kama walienda holiday katika kutumikia Mungu, yaani wako likizo. Lakini leo nataka kukuambia hakuna likizo, no holiday. Hata kama hakuna makusanyiko ya pamoja, lakini usifikiri kwamba katika kutumikia Mungu tulienda holiday, tuliendaga holiday. Nataka leo uamke ujue ya kwamba hata adui hajaenda holiday. Adui bado yuko kazini mchana na usiku. Hivyo nataka kukuhimiza wewe mtoto wa Mungu, wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba inuka na ujue ya kwamba Mungu anataka umtumikie. The Lord wants you not to be sluggish. Don't be lazy in serving him. Arise and serve him to the uttermost. Serve him with all your heart because he deserves. Mungu anastahili kutumikiwa. Ninataka tuangalie Biblia katika kitabu cha Waibrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Ningesoma mistari ile ya pale juu ambapo maandiko yalianza kwa kuonya watu wajiangalie, wasirudi nyuma, wasi backslide, wasiache Mungu, wasiache chemichemi hii ya maji ya uzima, wasimuache Yesu Kristo.
Maana neno la Mungu linasema hakuna sadaka nyingine, hakuna dhabihu nyingine ya kutuokoa, ya kutukomboa. Ukimwacha huyu Yesu, hakuna sadaka nyingine ambaye Mungu aliitoa ambapo tunaweza kuokolewa kwayo isipokuwa huyu Yesu tu. Kwa hivyo ninataka kukukumbusha, nataka kukuhimiza hata wewe ambaye you are at a point of giving up, you are at a point of going back, backsliding. I want to encourage you, rise up and serve God because he's worthy of our service. He's worthy. Yeye anastahili kutumikiwa. Kwa hivyo amka na utumikie Mungu. Tia bidii. Amka, chochea kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hivyo leo ninataka tuangalie haya maandiko, na baada ya mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania kuwahimiza Wakristo aliokuwa akiwaandikia ya kwamba waangalie wasirudi nyuma, mstari wa 9 akasema, lakini wapenzi, ijapokuwa tunanena hayo ambayo tumenena hapo juu, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Na mimi nataka kusadiki kwa ajili yako wewe unayenisikiliza siku ya leo mambo mazuri, ya kwamba wewe si wa kurudi nyuma, wewe si wa kukata tamaa kwa jina la Yesu. Wewe hautakuwa mvivu katika kumtumikia Mungu. Ninaamini mambo mazuri kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza, na kuaminia mambo mazuri, kwa sababu pia kuna mambo mazuri yanayoambatana na huu wokovu wetu. Hivyo usiwe mvivu, usichoke kwa jina la Yesu. Neno linaendelea kusema hivi, mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Unajua, wakati mtu unayemtumikia ni dhalimu, akikaa labda hajakupatia mshahara, unaweza ukaona kama umesahaulika. Unaweza ukaanza kuwa na hofu, unaanza kusema, ai, vile nimeendelea kutumikia huyu bwana wangu, vile nimeendelea kutumikia huyu mtu, yawezekana akanirusha pesa zangu. Na ninaongea na watu ambao umefanya mambo fulani kwa bidii na baadaye ukarushwa. Mkafanya mkataba na mtu pasipo kuandikiana popote, mkaaminiana tu, maana yule mtu alionekana mwema sana na ukamwamini na ukafanya commitment pasipo hata maandishi yoyote, na baadaye akakuruka. Na hata labda kama kulikuwa na maandishi, wengine wakageukwa. Wanadamu huwa wana udhalimu, wanaweza wakasahau. Kuna mtu labda uliwahi kumsaidia hata wakati alipokuwa na shida, alipokuwa kwenye hali ya hatari, lakini baadaye akawa dhalimu kwako, akawa unjust. Mahali alikwambia nisaidie nitakurudishia, nisaidie na pesa niende kwa matibabu, baada ya mimi kupona nitakurudishia. Alipopona akawa dhalimu, akakosa kuwa mwaminifu kwa neno lake. Labda mwingine umetumika mahali, umefanya kazi kwa moyo wako wote, siku baada ya nyingine, ukitumika kwa uaminifu, lakini baada ya utumishi wote yule uliyekuwa ukimtumikia akawa dhalimu kwako, akakuzima pesa zako, akakurusha kile ambacho ulikuwa ukistahili kupatiwa, na akakufukuza kwa maneno mabaya. Lakini nataka kukuambia, yawezekana uko namna hiyo. Wanadamu waweza wakawa wadhalimu, lakini neno la Mungu linasema maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Usiwe mvivu. Mungu hawezi akasahau kazi yako ndani yake, na hawezi akasahau kile ambacho umefanya kwa ajili ya kuhudumia watakatifu. Umekifanya kwa kuheshimu mwili wa Kristo, maana sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo kuna kitu labda unafanya kwa sababu ya kuhudumia huo mwili wa Kristo. Wewe ambapo hata wakati janga hili limetokea ikawa makusanyiko ya watakatifu hamna tena, lakini bado umeendelea kudhihirisha pendo kwa Mungu kwa kuwahudumia watakatifu, kwa kufanya kazi ya Bwana. Nataka kukuhimiza, endelea, usiwe mvivu. Biblia Biblia inasema mstari wa 11, nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile. Kuwa na bidii. Mwambie jirani yako, dhihirisha bidii ile ile. Ile bidii uliyokuwa nayo wakati mambo yalikuwa mazuri, hiyo bidii uliyokuwa nayo wakati tuliporuka mwaka, hiyo bidii uliyokuwa nayo wakati ulipookoka, hiyo bidii uliyokuwa nayo wakati Mungu alikutendea huo muujiza, hiyo bidii, dhihirisha bidii ile ile. Usiwe mvivu. Keep that diligence. Endelea kudhihirisha bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Mstari wa 12 inasema hivi, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Wakati wa kuwa na imani na uvumilivu ni sasa. Wale ambaye hawatakuwa wavivu kumtumikia Mungu ni watu ambao wataendelea kuwa na imani hata kama hali haieleweki, lakini unazidi kukaza imani, unazidi kuwa na uvumilivu, unavumilia, unajua kwamba Mungu atakuja. Mungu sio dhalimu. Nitaendelea kuhudumia watakatifu, nitaendelea kufanyia Mungu kazi yake, sitachoka, sitakuwa mvivu. Na kuombea katika jina la Yesu, usiwe mvivu. Mungu anachukia tukiwa wavivu. Ukiwa mvivu, kumbuka Biblia inasema ya kwamba yule mshtaki wenu Ibilisi anazurura huku na kule akitafuta mmoja ameze. Na kuombea kwa jina la Yesu, hautakutwa wewe ndio huyo ambaye umejisahau ukawa mvivu kisha ukamezwa na yule Ibilisi shetani. Mungu akuinue siku ya leo, akufanye ukaimarike, usiwe mvivu, maana adui si mvivu. Mashetani, mapepo yanafanya kazi mchana na usiku. Adui katika ufalme wake anatafuta vile atakavyokumeza. Yeye sio mvivu. Ole wako wewe ukiwa mvivu. Na kuhimiza leo kwa jina la Yesu Kristo, usiwe mvivu. Kuna mambo machache ambayo nataka tuweze kuyaangalia, ambapo nataka kukuhimiza ya kwamba uchangamke, uinuke, utie bidii ile ile, ukaweze kuinuka na kumfanyia Mungu kazi. Nataka kukuelezea jambo la kwanza, usiwe mvivu kutumia vipawa na karama ambayo Mungu amekupatia kutumikia wengine. Maana unapowatumikia, unatumikia huyu Mungu. Jumapili iliyopita tuliangalia kuhusu kumsherehekea Baba wa mbinguni na tukaona huyu Baba huwapa wanawe vipawa. Na ninataka kukuambia ya kwamba wewe ambaye unanisikiliza, kila mmoja kuna kitu Mungu amekupatia. There is a gifting in you. There is a talent God has entrusted to you. Kuna karama, kuna talanta ambayo Mungu amekupatia. Haukuja hii ulimwengu hivyo kavukavu. Kila mmoja kuna kitu Mungu amekupatia. Labda unaweza usihubiri kama ninavyohubiri saa hii, lakini bado una kipawa, bado una talanta. Nashukuru hawa vijana wetu wa media, muko na talanta, mnafanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Hiyo ni talanta, ni kitu ambacho Mungu amekupatia. Na ashukuriwe Bwana, wakati kama huu mumeileta hiyo talanta ili iweze kumtumikia Mungu hata kwa kupeperusha online service hii. Leo mahali ulipo, ninataka kukukumbusha ya kwamba unacho kipawa, unayo talanta ambayo Mungu amekupatia. Na wakati huu usiwe mvivu, ifanyishe kazi. Unapoifanyisha kazi inaendelea kupanuka, naye Mungu anaendelea kukuhesabia baraka, na wewe unazidi kunawiri katika huyu Mungu. Wakati yule mpumbavu alipopewa talanta akaenda akaficha, Bwana aliporudi alikasirika, akamwambia, wewe mtumwa mlegevu, wewe mvivu, sasa enda huko jehanamu, maana ulikosa kutumia kile kipawa ambacho nimekupatia. Mungu anakuhimiza leo, tunayo talanta. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, 1 Peter chapter 4 verse 10, it says, kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Ninataka kusema ya kwamba tumia kipawa chako kuhudumia wengine. Wahudumie wengine. Fanya kitu. Jiulize, wakati huu hata kuna hili janga, Mungu amenipa kipawa. Yawezekana una changamoto fulani unazopitia, lakini maisha yako hayajakuwa bure maana hizo changamoto.
Bado kuna talanta iko ndani yako, bado kuna kipawa. Na ninataka kukueleza mpendwa, nyakati nyingine tunapokaa na kuziangalia changamoto zetu, tunaanza kupatwa na depression, tunaanza kupatwa na huzuni. Lakini wakati utakapoangalia ni nini Mungu amenipatia ambacho ninaweza kukitumia nikawa baraka kwa wengine, nikawa baraka kwa ufalme wake. Ninataka kukuambia siku ya leo, unapoangalia utajua kwamba kuna kitu Mungu amekupatia. Mungu hajakuumba tu hivyo hivyo, ana kitu ndani yako. Kila mmoja anayenisikiliza kuna kitu. Na wakati unapogundua talanta yako, unapogundua karama yako, unaanza kumwambia Mungu, niongoze, nikutumikie na hii talanta, nifanye kazi kwa hii talanta. Na wakati unapoanza kufanyisha kipawa chako, talanta yako kazi, zile changamoto unazozipitia utakuta kwamba si kitu. Maana kule nje utakuta ya kwamba hiyo karama unapoitumia utakutana na wengine wenye changamoto nzito kuliko zako, na utatiwa moyo unapoona karama na talanta ulio nayo ikifanyika baraka kwa wengine. Hata kama ulikuwa na depression, depression itaanza kuisha. Hata kama ulikuwa na mastress chungu mzima, mastress yataanza kuisha, maana Mungu atakuonyesha udhamana wako kuliko vile shetani amekufanya ujione wewe ni duni na wewe ni bure. Utaanza kujua ya kwamba kumbe hata na changamoto nilizo nazo bado kuna rasilimali, bado kuna kitu cha dhamana ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Ninataka kukuelezea, tumikia Mungu kwa talanta na karama ulio nayo unapowatumikia wengine. Biblia inasema hivi katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 35 hadi 40. Matthew chapter 25 verse 35 to 40, the Bible says, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkanitunza, nami nilikuwa kifungoni mkaja kunitembelea. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu, Bwana, ni lini tulipo kuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Lini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Tena ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa tukakutunza, na ukiwa kifungoni tukakutembelea? Naye mfalme atawajibu, amin nawaambia, kwa jinsi mlivyotendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Yesu akasema, ninataka kukuelezea, hii ni wakati wa kutumikia Mungu. Jiulize, nitamtumikiaje Mungu? Kuna mgonjwa fulani mahali, enda ukamtazame, enda ukaombe na yeye. Kuna mtu mwenye njaa, Mungu amekubariki, unacho kitu ambacho unaweza ukashiriki na mwenzako, shiriki nacho kwa jina la Yesu Kristo. Una kitu ambacho unaweza ukakifanya kikawa baraka kwa mwingine. Una talanta fulani, una uwezo fulani, tumikia Mungu kwa huo uwezo, ukafanyike baraka kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu aliye hai. Eneo nyingine ambapo ninataka kukuhimiza ya kwamba usiwe mvivu ni eneo la kusali na kuomba. Do not be lazy in your prayer life and in the reading of the word of God. Usiwe mvivu. Mungu anataka uendelee kuomba na uendelee kusoma neno lake. Funga na kuomba, tafuta uso wa Bwana kwa sababu anapatikana. Hata kama makusanyiko hayako, Mungu yuko kila mahali. Mungu hajahama, Mungu hajafungiwa. Yeye ni Jehova, muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo endelea kuomba. Neno likasema katika Luka 18 mstari wa kwanza, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Nazungumza na wewe ambaye umekata tamaa siku hizi ya uombaji. Kuna watu wanapataga motisha ya kuomba saa ile wako wengi, na sasa saa hii hatukusanyiki, lakini nataka kukuelezea bado imekupasa kumuomba Mungu siku zote. Muombe, omba. Maisha yako ya maombi yakoje? Ni lini ambapo ulifunga ukajinyima chakula ili uweze kuomba na kutafuta uso wa Mungu? Ni lini mwisho? Omba, funga, tafuta uso wa Bwana. Amen. Hallelujah. Hautalegea, hautarudi nyuma, hauta backslide.
Kuna uhatari roho ya kutokuamini ikakuingia na ukarudi nyuma usipoendelea kuchochea maombi yako, kuinuka katika kusoma neno la Mungu. Timotheo akaambiwa na Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi, bidii, tia bidii kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye. Yahitaji bidii ili ujionyeshe kwamba mimi nimekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukitumia kwa usahihi neno la kweli. Leo kuna wakora wametokea, manabii wa uongo, watu wanaopotosha watu. Waliposikia kwamba hakuna makusanyiko ya makanisa, wanajitoa nyumba kwa nyumba, si kuhubiri injili ya Kristo iliyo safi, lakini kwa sababu ya nia zao wenyewe, ya matumbo yao mwenyewe, na kuwaingiza wengi kwenye vifungo. Lakini Biblia inasema tia bidii ujue neno la Mungu. Unapolijua hili neno, utakuwa mtendakazi ambayo hatakuwa na aibu, hautaaibika, hautapotea. Kwa hivyo ninataka kukuhimiza kwa jina la Yesu, angalia, je, unasomaga neno? Unasoma Biblia? Angalia usiwe mvivu katika kulisoma neno la Mungu. Biblia inatuhimiza tusiwe wavivu katika kumtumikia Mungu tunapolisoma neno lake. Jambo nyingine ambapo nataka tuweze kuliangalia. Jambo nyingine ambapo nataka tuweze kuliangalia ni ya kwamba usiwe mvivu katika kumtumikia Mungu na mali yako. Ashukuriwe Mungu. Wale ambao hata kama hakuna makusanyiko bado wanatumikia Mungu kwa mali zao, wanatumikia Mungu kwa fedha zao. Wamejua Mungu hajabadilika, bado Mungu anastahili kuabudiwa na kila kitu tulicho nacho. Tunamtumikia Mungu kwa fedha zetu, tunasimama na kazi ya Mungu kwa fedha zetu. Kanisa la Kristo bado lipo, linaendelea, inasonga. Kazi ya Mungu inasonga, inaendelea. Na ninataka kusema ya kwamba Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kumtumikia Mungu kwa fedha zako, kwa mali yako. Jehova Mungu akubariki mahali ulipo na akutie nguvu na akuimarishe. Biblia inasema mahali hazina yako iko, hapo ndio moyo wako itakuwa. Kuna watu leo, maana labda niwe naye kuzungumzia, pengine saa hii, maana hatuna makusanyiko ya jengo hili kanisa, labda saa hii fedha zako hazihusiani tena na kazi ya Mungu. Umeinvest pale, umefanya hiki, yani saa hii ndio umerudi sasa kusema ya kwamba wacha nishughulikie mambo yangu. Nataka kukuelezea, si vibaya kushughulikia mambo yako, lakini kumbuka mahali fedha zako zipo, pia moyo wako utakuwa pale. Kama umeondoa fedha zako kwa mambo ya Mungu, kuna uhatari wa wewe kumsahau huyu Mungu na kurudi nyuma na kuingiwa na roho ya kutokuamini. Nataka kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kumbuka, bado ujitolee umtumikie Mungu kwa kile alichokupatia, fedha zako, fungu lako la 10, sadaka yako na sadaka za kila namna. Mlikuwa na mradi pale kanisani, kuna mradi wa ujenzi unaoendelea, kuna mradi wa kununua uwanja unaoendelea. Usisahau kwamba kazi ya ufalme wa Mungu bado inasonga mbele. Tumikia Mungu kwa fedha zako, kuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya uaminifu na utamuona Mungu atakuimarisha. Usiwe mvivu. Nazungumza na wewe. Je, umelegea katika kumtumikia Mungu kwa fedha na kwa mali yako? Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitikisike. Oh, haleluya. Usitikisike, usiwe mvivu, usichoke. Mzidi sana katika kutenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana sio ya bure. Zidini sana. Haleluya. Zidi sana. Tembea kanisani, fyeka nyasi. Kuna wengine hata hawajawahi kujua kanisa Mahali ambapo walikuwa wakienda kuabudia pameendelea namna gani? Ulisahau hiyo biashara, lakini sokoni bado upo. Pale kwa duka bado upo. Kwenye ile kamati ya kule mtaani bado upo. Mambo mengine yanaendelea kama kawaida, lakini kwa namna fulani shetani alikusababisha ufikirie ya kwamba ni dhambi hata kukanyaga eneo lile ambapo Mungu alikutana na mambo yako. Mungu alikutana na maisha ya watoto wako, wakafundishwa neno la Mungu, wakafundishwa njia za Mungu. Kanisani kwako pale, tembea, angalia vile kunaendelea. Ni nini unaweza ukafanya? Je, naweza nikaosha viti za kanisa? Je, naweza kufyeka nyasi? Ni nini nachoweza kufanya hapa katika nyumba ya Mungu? Na wale ambao wameendelea kujitolea, Mungu awabariki. Lakini yule ambaye amekuwa mvivu, ninataka kukuhimiza siku ya leo, inuka kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ataenda kukushindania, Mungu ataenda kukusaidia. Kwa sababu ya muda, ninataka kuja kwenye hii point hapa ya kwamba usiwe mvivu katika kumshuhudia huyu Yesu Kristo. Do not be lazy in witnessing for Christ Jesus. Witness him to people, to your neighbors. Yes, sawa, maintain distance, lakini ongea. Maana mbona maisha mengine yanaendelea, watu wanapanga deal za biashara, wengine hata wanafanya uchumba kipindi hiki, na wengine bado wanafanya mipango hapa na pale, wanazungumza makesi, vikao vinafanyika. Sasa mpendwa, ninataka kukuambia, kumbuka ya kwamba Mungu anataka pia usiwe mvivu kushuhudia wengine. Tangia janga hili litokee, ni siku 100 zimeisha sasa. Ni wangapi umewaleta kwa ufalme? Ni wangapi umewashuhudia ya kwamba kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo? Ni wangapi umewaambia ya kwamba Yesu bado ni mponyaji? Hata COVID-19 anaponya, anaponya magonjwa yote. Kuna watu leo wako na shida, wengine walikuwa wamefungwa na madawa ya kulevya, saa hii hawajui watatoa wapi hayo madawa. Maisha yao yamekuwa na mateso, maana ile dawa ilikuwa imekolea kwenye mili yao. Wengine bado hata katika kipindi hiki wanaiba, wanajificha, wanaenda kulewa, wanafanya vituko na sarakasi, maana wao ni watumwa. Lakini wewe washuhudie, waambie kwa Yesu kuna matumaini. Statistic iliyotolewa juzi, na nataka tuweze kujua ya kwamba kanisa ni kitu cha baraka. Actually is one of the essential services. Kwa sababu angalia, baada ya watu kutokuweko hata makanisani kwa kipindi hiki kirefu, juzi statistic ikaonyesha mimba za teenagers, watoto, zimeenda juu. Kanisa huwa inafanya kazi kubwa, lakini nataka kukuambia ya kwamba hata kama jengo na makusanyiko yamefungwa, lakini wewe kanisa la Yesu Kristo, wewe ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yako, bado uko na hao vijana kule mitaani, bado uko na hao teenagers kule mtaani. Ninataka kukuelezea usiwe mvivu kuwaambia Yesu ndiye jibu ya maisha yao. Yesu ndiye jibu ya changamoto. Hatuhitaji sexual reproductive bill ili watu waweze kupewa uhuru wa kupata condom na vitu kama hivyo ndio usherati upungue. Yesu Kristo ndio jibu. Waambie hao vijana ya kwamba wakimpata huyu Yesu atakuwa suluhisho kwa maisha yao. Labda unaweza ukasema, na mbona hata wengine wale wako kanisani haya yamewapata? Ninataka kukuelezea, wanahitaji kufundishwa kutegemea nguvu za Mungu. Wanahitaji kufundishwa kuomba. Wanahitaji kufundishwa kujitoa kwa Roho Mtakatifu. Maana ninajua wakijitoa kwa Yesu, hata mimi niliokoka nikiwa kijana mdogo na nikashinda majaribu hayo ya vijana. Kwa hivyo inawezekana. Ninataka kukutaarifu ya kwamba usiwe mvivu kumpeleka Yesu, kumhubiri Yesu, maana yeye ndiye tumaini la ulimwengu hata wakati huu ambapo hakuna matumaini. Jesus remains the answer to the world today. He is the solution to the problem of human beings. Yeye ndiye suluhisho kwa matatizo yote ya wanadamu. Biblia inasema hivi, nitasoma ili andiko nikienda kumalizia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itakuwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nataka kukuhimiza usiwe mvivu kuangaza, kuwa chumvi, leta ladha. Usianze kusema oh, sasa mimi nitaisha. Usiishe, omba na ukue ladha. Nuru inashinda giza. Hata kama uko mahali pako kama kuzimu, mahali dhambi zinafanywa bila uoga, wewe ni nuru. Giza haishindagi nuru. Na Biblia ikasema ya kwamba wewe ni nuru. Yesu alisemaga mimi ni nuru ya dunia, kisha akatugeukia sisi. Maana Yesu alienda kwa Baba, lakini akatugeukia sisi akasema sasa ninyi ndio nuru. Kwa hivyo mahali ulipo usiwe mvivu kuangaza, usiwe mvivu kuleta ladha, leta matumaini, leta hope. You are a vessel of hope, chombo cha tumaini. Mungu akutumie ulete matumaini katika jina la Yesu. Andiko la mwisho ninapoenda kumalizia, tukiimba wimbo hiyo kwa polepole, Yesu Kristo akasema, ninataka kukuelezea kwa wewe ambaye unaazimia sitakuwa mvivu katika kumtumikia Mungu. Kitabu cha Ufunuo kikasema katika Ufunuo 22 mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anarudi, usiwe mvivu. Kuna watu wamesahau tumepewa wajibu na Mungu wetu. Kuna watu ambaye wamesahau Yesu anarudi, wamekuwa wavivu, wanaishi kana kwamba ulimwengu tu utakuweko siku zote. Nataka kukuambia Yesu anarudi. Maisha haya ni ya muda mfupi. Nataka kukuelezea kitu ambacho kitakuwa na kumbukumbu ya milele ni kile unachokifanya kwa sababu ya huyu Mungu wa mbinguni. Unapotumikia watu kwa sababu ya Mungu, hiyo ni ya milele. Lakini unapowatumikia ndio wakulipe ama wakuthawabu, thawabu yako utapata kwa hii dunia. Unaposimama na kazi ya Mungu kwa matoleo yako, sadaka yako, nataka kukwambia Mungu akubariki na iko na kumbukumbu ya milele katika ufalme wa Bwana. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Usiwe mvivu. Tunapopewa pambio hiyo ya kumwabudu Bwana wakati huu, mwambie Bwana, angalia mahali nimekuwa mvivu. Labda umekuwa mvivu katika maombi, labda umekuwa mvivu katika kuwahudumia watu. Leo hata ukisikia mtu ana shida haikugusi, haikusumbui. Ukisikia mtu amefiwa haikusumbui. Ukisikia chochote kuhusu wengine unasema ya kwamba kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Hapana, Mungu anataka tuchukuliane mizigo. Mungu anataka umtumikie kwa kuwatumikia wengine. Hautamuona Mungu kwa haya macho, lakini unapojitoa kwa sababu ya jina lake, kumfanyia yoyote chochote kwa sababu ya Mungu, Mungu anaona. Tumikia Mungu kwa fedha zako, kwa mali yako. Tumikia Mungu kwa kushuhudia wengine, kwa kufanyika nuru na chumvi ya ulimwengu. Jehova Mungu akubariki tunapoimba wimbo huu wakati huu.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza
Oh, chunguza, unichunguze
Bwana
Yesu, nakuomba unichunguze. Mwambie Bwana akuchunguze mahali umekuwa mvivu katika kutumikia Mungu. Uinuke leo katika jina la Yesu. Tutakaporudi kanisani, urudi na watu kadhaa ambao uliwashuhudia, ambao uliwaambia upendo wa Mungu Baba. Tutakaporudi tena katika makusanyiko ya pamoja, uje ushuhudie jinsi Mungu alivyokutumia katika talanta ambaye amekupa na ukafanyika baraka kwa wengine wengi kwa ajili ya ufalme wake. Thank you, Jesus. Tunakuomba unichunguze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana wewe ndiye Mungu ambaye unastahili kutumikiwa. Bwana, wewe sio dhalimu, wewe sio dhalimu. You are not unjust.
Oh God, you cannot forget our labor in you. Ninakuomba Mungu wa milele, huyu ambaye amechoka muinue tena. Chochote anachofanya kwa ajili ya jina lako, muonyeshe kwamba iko na dhamana, iko na hesabu mbele zako, maana umesema unarudi upesi kumlipa kila mwanadamu kwa kadri ya matendo yake. Tusaidie Bwana, tukazidi kuwa na matendo mema, tukazidi kuwahudumia wengine kwa ajili ya jina lako takatifu, tukakuabudu wewe kwa sadaka zetu, kwa mali yetu. E Mungu, tusisahau watumishi wako Mfalme, tusisahau nyumba yako, tusisahau kazi yako e Bwana, katika jina la Yesu. Tusisahau wajane na mayatima katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Mungu wa rehema, asante Mungu mkuu. Na wakati huu Bwana Yesu, tunaendelea kukusihi ya kwamba Mfalme ukaingilie kati. Tunajua ni mapenzi yako tukusanyike pamoja, hivyo hatuko ignorant ya mbinu za shetani za kusababisha tusiweze kukusanyika pamoja. Ninaomba Mungu ukaingilie kati katika jina la Yesu. Makusanyiko ya watakatifu yakarudi katika nyumba yako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ewe Mungu wa Israeli, nikiombea hata na kila mmoja mahali alipo, asisahau kuwa yeye ni kanisa, na akaweze kung'aa na kuangaza, akaweze kufanyika chumvi, akalete ladha, akalete matumaini. Bwana, mtumie kama chombo chako kwa utukufu na sifa ya jina lako. Bwana Yesu, ni asante. Huyu ambaye ni mgonjwa, wewe mgonjwa, shika mahali panapokuuma, ninakuombea sasa, ninakuombea uponyaji wa Bwana. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tulipona. Wewe ugonjwa, ng'oka katika huo mwili. Wewe pepo ya udhaifu, wewe roho ya udhaifu, toka ndani ya huo mwili. Wewe uvimbe, wewe maradhi, wewe madhaifu, toka kwa jina la Yesu. Na kutangazia uponyaji wa Bwana. Sasa upone, upone kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye moyo wako umeinama, ninakuombea kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akuguse sasa. Wewe roho ya kukatisha tamaa, ninakuamuru ukashindwe. Wewe roho ya hofu, ninakukemea katika jina la Yesu. Naomba neema ya Mungu ikushukie. Pokea neema ya Mungu. Inua mikono yako mahali ulipo, ukapokee neema ya kusonga mbele, upokee neema ya kuwa na bidii ya kumtumikia huyu Mungu. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya maombi, pokea neema ya kufunga, pokea neema ya kusoma neno la Mungu, pokea neema, pokea neema ya kufanya kazi ya Bwana. Asante Bwana Yesu, maana neema yako inamshukia msikilizaji wangu mahali alipo kwa jina la Yesu. Asante Mungu, maana umetusikia. Unafanya miujiza, unafanya mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Asante Mfalme, katika jina kuu takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na sote tunasema amen, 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 amen. Basi Mungu wa amani awabariki, uwe na Jumapili ya baraka. Neema ya Mungu ikuhifadhi, akulinde, akupiganie. Mtendee mtu kitu kizuri, mtumikie mwenzako, mhudumie. Kumbuka kazi ya Bwana. Mungu wa amani awabariki na uso wake ukang'ae juu yako kwa jina la Yesu. Amen.